Maandiko nikazungumzia hawa machawa ambao ni mashetani, yamewekwa kwa ajili ya kutukana tu, yanatukana tu, yanatukana tu. Lakini nataka nikwambie jambo moja, Mungu hadhakiwi hata siku moja. Kile unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Lakini pamoja na huyu dada aliyefariki, alichokipanda ndicho anachokivuna, kwa sababu mimi nachokijua kwamba sisi sote wanadamu tunakufa. Sisi sote tunakufa pamoja. Tunapojiona kwamba tuko sehemu fulani, tunajua kwamba ndio heshima ambayo tumepewa. Ndio heshima. Kwa sababu wewe ulikuwa ni waziri, unajua ndio heshima, kama kauli yako ulivyotangulia kusema kwamba hii ndio heshima, nashukuru Mheshimiwa Rais kunipa heshima kama hii. Hapana mwanadamu, ngoja nikwambie, kuna vitu tunajirisha vya kijinga na vya kishetani, tukijua kwamba kuwa na cheo fulani ndio heshima. Hapana, heshima iko kwenye cheo mwanadamu, acha kujirisha upepo. Wapo wengine wa namna kama hii, sura kama hii, wanajua kwamba kuwa waziri ama kuwa mkuu wa majeshi ama kuwa ni mkuu wa kituo ama kuwa kwenye kinafasi fulani, najua kwamba ndio heshima yenyewe. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hakuna heshima namna hiyo. Heshima ni yale unayoyatenda, yana ustahi kiasi gani, yana ubora kiasi gani, yana ubora kiasi gani, umegusa mioyo ya watu kiasi gani. Hiyo ndio heshima, kwa sababu ninachokijua kwamba kama wanadamu hawajakupenda wewe, ujue na wewe umekataliwa na Mungu. Kama wanadamu wanakukataa wewe, ujue na wewe pia umekataliwa na Mungu. Wanadamu wakikudhibitisha wewe, ujue Mungu anakupiga muhuri. Mungu anapiga muhuri. Mungu anakudhibitisha kwamba umekubalika. Sasa kabla nisiongee mambo mengi sana, nianze kusoma katika kitabu cha Isaya sura 51 na ile mstari wa 7 inasema, sikilizeni enyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu muna sheria yangu, msiogope matukano ya watu wala msifaidike kwa sababu ya dhihaka zao, maana nondo itawala kama vazi na funza itawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele na uokovu wangu hata vizazi vyote. Sasa tunajifunza nini? Kwa sababu sasa hivi unasikia yale ambayo yamewekwa kwamba ni machawa, majinga, yanatukana bila kuwa na sababu. Yanalinda waovu. Kuna vitu na wenyewe wanafaidika navyo. Kuna vitu na wenyewe wanafaidika navyo, wanavipata. Sasa kazi yao ni kutukana. Lakini Biblia hapa hivi inatuambia kwamba sikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu muna sheria yangu, msiogope matukano ya watu wala msifaidike kwa sababu ya dhihaka zao, maana nondo itawala kama vazi na funza itawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele na wokovu wangu hata vizazi. Sasa mimi niwaambie kwamba mimi nitakuwa nakukumbusha sana, pamoja machawa mashetani mtatukana sana, lakini mimi nitawakera sana kuwakumbusha. Nitawaambia sana kwa kinywa hiki, kama Isaya alivyosema pale, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu na nyumba ya Yakobo na makosa yao. Paza sauti yako, usiache. Pale utakapoacha ni pale ambako watu watakuwa wamegeuza mitazamo, ndipo utakapoacha. Lakini kama hawajageuza mitazamo, basi piga kelele sana. Lakini mimi niwakumbushe kwamba sisi tunakufa hapa duniani, hatujaja kudumu siku na siku. Sisi tunakufa na siku ya kufa bado hatuijui, lakini amini tu tunakufa. Lakini ngoja nikusomee katika kitabu cha Amosi ile sura ya 3 na mstari wa 3 nasema, je, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura 3 nasema na mstari wa 3 nasema, je, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Isipokuwa wamepatana, hawawezi kutembea pamoja. Sasa ukifanya kazi na mtu mdhalimu, mtu mbaya, ujue na wewe ni lazima utakuwa katika kwenye ubaya tu. Sasa huyu waziri aliyefariki, mimi hapa hivi nawakumbusha ujue kwamba sisi wote mioyo yetu ama maisha yetu sisi, maisha yetu ni muda mchache sana kuishi hapa duniani, lakini sote tunakufa. Sote tunakufa. Lakini ujue kwamba baada ya kufa, wapi utakapokwenda, hazina yako uliweka wapi?
Uliweka katika kwenye machukizo, uliweka wapi? Nawakumbusha machawa, nawakumbusha wenye mioyo mibaya, nawakumbusha mashetani nyinyi, najua munatukana sana, lakini nakwambia kwamba Mungu hadhihakiwi tu. Utakufa wewe, utakufa. Lakini nachokijua kwamba Biblia inavyosema katika kitabu cha Amos ile sura ya 3 na mstari wa 3 inasema, je, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Sasa maana yangu ni ipi? Hata kama ukifanya kazi na mtu mzalimu ambaye kwamba kama rais ama tuzungumzie watawala wa namna wanavyoua, wanavyoteka, wanavyoua watu kwa sura kama hiyo. Sasa na wewe lazima utakuwa unashabikia upumbavu. Hapo rais umefanya vizuri kwa sababu si unajua amekupa kaheshima fulani, wewe ni waziri. Unajua ukitembea pale una kaulinzi, unajua ni heshima tosha. Lakini ujue kwamba hazina yako umeweka wapi wewe? Hazina yako iko wapi? Sasa ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Lakini tunajua kwamba sisi watu wa haki, kuishi sisi ni Kristo, kufa ni faida. Kufa ni faida, na ndio maana naona kwamba bado nazidi kuwakumbusha tena na tena, nazidi kuongea kwa kupiga kelele. Uelewe usielewe, ugeuke usigeuke, lakini mimi nitakukera sana, nitazidi kukera sana kukumbusha ya kwamba kwa dunia leo unapita tu mwanadamu, unapita tu, unapita tu. Sasa ngoja nikumbushe katika kitabu cha Sefania ile sura ya 2 na mstari wa 3 nasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mlizozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, mtafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Sasa ngoja nikarudia ile andiko ili uweze kuelewa vizuri. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mlizozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, mtafuteni unyenyekevu, huenda hapa hivi nakwambia, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Sasa nyinyi mliobaki machawa mliobaki ambao mnajua kwamba bado muna roho ya huruma, bado muna moyo wa unyenyekevu. Sasa mimi nakukumbusha hapa hivi nakwambia, mtafuteni Bwana kabla siku hazijaja mbaya, kabla Mungu hajashikwa na hasira zake ili akaja kuadhibu. Huenda ipo siku ataweza kukuficha kwa sababu ulibadilisha mtazamo. Wewe ndio ulibadilisha mtazamo. Sasa hapa hivi anasema kwamba mtafuteni Bwana kabla hasira zake hazijaja. Mimi niseme kwamba nisongee mengi, niseme Mungu abariki sana wale ambao wanapenda kutukana. Endeleeni kutukana sana, endeleeni kutukana sana, lakini siku za hatari zinakuja tu. Zinakuja tu. Amina, Mungu abariki.